Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
Akawaambia, ikiwa hamtaniona mimi, ikiwa hamtaniona na mmoja wenu nataka kuhifadhi Qur'ani na ajue Qur'ani na isome Qur'ani, basi kuna watu wanne mimi nishaweka chini. Ni kina nani hawa? Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, khudhi alqur'ana min arba', chukua Qur'ani kutoka watu wanne. Khudhi alqur'ana min arba', chukua Qur'ani kutoka watu wanne. Wa kwanza ni nani? Abdullah ibn Mas'ud. Wa pili ni Ubay ibn Ka'b. Wa tatu ni Muadh ibn Jabal, na wanne ni Salim Maula Abi Hudhaifa. Sahabi huyu Muadh ibn Jabal alikuwa ametambuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yeye ni msomi na ni mjuzi wa Qur'ani, bali yeye alikuwa katika masahaba ambao waliohifadhi Qur'ani na walioifahamu Qur'ani, mpaka Rasul alimchagua sallallahu alaihi wasallam akasema, ikiwa mimi siko na mmoja wenu ataka kuijua Qur'ani na kuisoma Qur'ani, basi awende hawa wanne, akiwemo Muadh ibn Jabal. Muadh ibn Jabal ambaye alipewa ilmu, na siku ya Kiyama ulama wote watakuwa chini ya bendera yake, bali ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, a'lamukum bilhalali walharami Muadh ibn Jabal. Hakuna mjuzi anayefahamu zaidi juu ya halali na haramu, kujua kwamba jambo hili lafaa ama halifai, hakuna anayemshinda Muadh ibn Jabal. Ayuha alahibba, na ilmu hii ilimpelekea Muadh ibn Jabal kuwa na hofu na kuwa na khashia. Allah subhanahu wa ta'ala asema, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Na maadamu alikuwa na ilmu, akawa basi ni mcha Mungu, na ucha Mungu wake ukampelekea ataka kujua afanye nini aingie janna na afanye nini aepukane na adhabu ya Allah. Na yeye alikuwa na fursa ambayo mimi na wewe hatukuwa nayo. Fursa yenyewe ni kwamba alipata kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mmoja wenu akipata fursa kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam angefanya nini? Mimi kama Jamaluddin, lau nikipata fursa kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo hivi akatokezea hapa, nitaruka na kumkumbatia na kulia kwa furaha, kisha nitamuuliza, ya Rasulullah, niambie nifanye nini niingie janna. Kisha yale angeniambia mimi ningetekeleza ili nipate kuingia peponi. Hii fursa hii ya kuuliza swali hili mimi nawe hatukupata, na Muadh ibn Jabal alipata na akauliza swali hili. Qultu, asema nilimwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljanna wa yubaidni 'anil nar. Ewe Mtume Mwenyezi Mungu, nakuomba ya Mtume Mwenyezi Mungu, nieleze vitendo ambavyo nikiyafanya yatakuwa na natija mbili. Nieleze vitendo ambavyo natija zake zitakuwa sababu ya mimi kuingia pepo ya Allah na sababu ya mimi kuokolewa na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na hili ndilo linalomshughulisha muumini yoyote, Aliyekuwa na imani hamu yake kubwa, vipi nitamridhisha Mwenyezi Mungu nipate kuingia pepo yake na nipate kuokolewa na adhabu yake, kwa sababu huko ndo kufaulu aliyekusudia Mwenyezi Mungu. Faqad faz, nao ni kina nani? Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz. Hao waliofaulu Muadh bin Jabal alitaka miongoni mwao, na Mwenyezi Mungu ameeleza aliyefaulu ni yule ambaye aliokolewa na adhabu na akaingizwa pepo ya Allah. Basi na Muadh alipopata fursa, maadamu hili alitaka afanikiwe na akapata fursa kukutana na mtume wa Allah, basi swali lake lilikuwa ni hili: vipi nitaingia peponi na nitaokolewa na adhabu? Bali usinipe sababu, nieleze amali gani mimi nifanye, mimi niko tayari kufanya. Nieleze ni vitendo gani nitakavyovifanya italeta natija mbili, nitaingizwa peponi na nitaokolewa na adhabu ya Allah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akafurahishwa na suala aliloliuliza Muadh bin Jabal, akasema laqad sa'alta an adhim, umeuliza jambo adhimu, jambo kubwa, ni ishara kwamba wataka kufanikiwa na wataka kufaulu. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz. Wewe wataka kufaulu, wataka kuingia pepo ya Allah na uokolewe na adhabu yake, hilo ni jambo adhimu. Hakuuliza vipi nipate mali zaidi, hakuuliza vipi nipate watoto zaidi, hakuuliza vipi nipate cheo zaidi. Aliuliza, ya Rasulullah, niambie nifanye nini, niko tayari kufanya, nielekeze, dullani ala amal, nielekeze nifanye nini, niko tayari kuyatekeleza vitendo ambavyo vitaniokoa na adhabu ya Allah na kuniingiza peponi. Ar-Rasul akamwambia, laqad sa'alta an adhim, umeuliza jambo zito, jambo kubwa, jambo tukufu, jambo adhim. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah ta'ala alayhi, lakini hili jambo na ukubwa wake na utukufu wake Mwenyezi Mungu humfanyia mtu kwa wepesi kwa yule ambaye atakaye. Tuombe Allah tufanyie amali hizi kuwa nyepesi kwa nafsi zetu. Hauoni kwamba kuna mtu mzima ambaye aweza kuinuka akaja alfajiri msikitini na utu uzima wake na haoni vizuri katika giza, lakini waja katika swala ya alfajiri kila siku. Allah amemfanyia wepesi. Ili hali kuna kijana barobaro na nguvu zake, hana ila hata katika afya yake. Afya yake ukiangalia, ukimpima kuanzia utosi mpaka miguu 100%, bali hata hana mvi hata moja, lakini ashindwa kuja kwa sababu Allah hajamfanyia wepesi. Tumomba Allah tufanyie wepesi amali hii. Ar-Rasul akamwambia, jambo uliloliuliza ni zito na ni kubwa, lakini huwa ni wepesi kwa yule ambaye Allah amemjalia kuwa ni wepesi. Kisha Ar-Rasul akaanza kumweleza baadhi ya vitendo atakana afanye. Akamwanzia na ya faradhi, akamwambia ta'budu Allah, mwabudu Mwenyezi Mungu, la tushriku bihi shay'a, la tushrik bihi shay'a, na wala usimshirikishe na jambo lolote. Watuqima as-sala, nasimamisha swala. Watuti az-zaka, na utoe zaka. Watasoma Ramadhani, na ufunge mwezi wa Ramadhani. Watahuja albaiti, na ukusudie nyumba ya Allah. Naam, jambo la kwanza ni kupelekea mtu kuingia peponi na kuokolewa na adhabu ya Allah ni tauhid. Ta'budu Allah, mwabudu Allah. Na unapofanya ibada basi mkusudie yeye peke yake na usimkusudie mwingine. La tushrik bihi shay'a, na usiwe ni mwenye kumshirikisha na jambo lolote na kitu lolote na kitu yoyote, kwani ukifanya hivyo Basi ibada yako na amali hizi zote ninazokueleza haitakubalika na haitakufaa. Bali Allah amkanya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwambia vitendo vyako havitakufaa ikiwa utakuwa ni mwenye kufanya ushirikina. Swala zako, jihad, saum, sadaqa, birrul walidain, yote hayakufai. Silatu rahim hazikufai mtume wako. Allah amwambia mtume wake kama ilivyokuja katika sura Zumar, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakt la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Allah mwambia mtume wake, na ni kipenzi chake na ni khairu khalqillah wa ahabbu al-khalqi ila Allah, ewe mtume wangu, na kushukishia maneno haya na mafunzo haya kwako, na usione maneno haya na kuambia wewe peke yako, wale waliokuwa kabla yako pia niliwaambia maneno haya haya. Nilimwambia haya maneno Nabillahi Musa ambaye nakwambia wewe, maneno haya nilimwambia Nabillahi Nuh ambaye nakwambia wewe, maneno haya ninayokuambia wewe nilimwambia pia Ibrahim. Maneno gani? Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, na wale waliokutangulia katika mitume wa Mwenyezi Mungu. La in ashrak, ukisubutu kufanya ushirikina, ukisubutu kufanya ushirikina, la yahbatanna amalu, amali yako yote imeenda, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa miongoni mwa wale waliopata hasara. Ayuha alahibba, ikiwa hii ndo lugha kali Mwenyezi Mungu azungumza na mtume wake, amuonya kumwambia usisubutu kufanya ushirikina, hakuna kitu utakalolifanya utakalolikubali, yote imeenda, imeenda na maji. Ikiwa hivi ndo Allah alivyokuwa mkali kwa mtume wake, je, mimi na wewe waliyadhu billah tukimshirikisha Mwenyezi Mungu hali yetu itakuwaje? Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam amweleza Muadh bin Jabal, mwabudu Mwenyezi Mungu na katika ibada hii usiwahi kufanya ushirikina. Sababu ya kwanza kuingia peponi ni tauhid, kwa sababu yule ambaye anayefanya khairi na hana tauhid hawi ni mwenye kumwabudu Allah peke yake, amshirikisha Mwenyezi Mungu, amwabudu Allah na mwingine pia kwa pamoja, basi huyu ajue ya kwamba hakuna kitu kitakubaliwa. Waqadimna ila ma amilu min amali faja'alnahu haba'an manthura. Tumomba Allah atuepushe na ushirikina, ila ikiwa mtu amemshirikisha Mwenyezi Mungu akaona kwamba arudi nyuma, amwombe Allah msamaha, arekebishe mwenendo wake, aache kwenda kwa mizimu na aache kuchinjia majini, akaamua kuacha mambo hayo yote, aache kusikiza marohani, akasema mimi nimemtubia Mwenyezi Mungu na nimeamua nataka kuingia pepo ya Allah, na nimeamua ya kwamba nataka kuokolewa na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na sababu ya kwanza Ar-Rasul amemweleza na kumtajia Muadh ni kuepukana na ushirikina. Basi leo mimi nimeacha kumshirikisha Mwenyezi Mungu, nimemtubia Allah. Je, huyu hali yake itakuwa vipi? Swala alizoswali itakuwaje? Saumu aliyofunga itakuwaje? Je, hali yake itakuwa kama yule ambaye hakumtubia Mungu? La. Yeyote anayemtubia Mwenyezi Mungu, toba yake Mwenyezi Mungu hukubali. Man taba taba Allahu alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala ataipokea toba yako kama alivyoeleza katika kitabu chake, wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'at, ni yeye Mola wenu ambaye atakayepokea toba yenu ukimrudia atawapokea Mwenyezi Mungu. Huone ya kwamba Mwenyezi Mungu apokea tauba na tauhid ya wenye kumwabudu wanaoabudu mizimu na wenye kuabudu masanamu na wenye kuabudu mitume. Leo mtu aliyekuwa katika Ukristo akiamua kuwa Muislamu, si tauba yake inakubalika? Naam. Mbabe aula Muislamu anapomtubia Mwenyezi Mungu, tauba yake pia ikubalike. Ayuha alahibba, ufunguo wa msingi wa mtu kuingia peponi ni tauhid, na ufunguo wa mtu kufanikiwa ni kuepukana na ushirikina. Baada ya hapo, Ar-Rasul akamweleza amali ya pili yenye kumpelekea kuingia peponi na kuepukana na adhabu ya Allah, watuqima as-salah, na kusimamisha swala. Anayetaka pepo ya Allah, swala hizi tano asimamishe. Na hizi swala tano huwa naambia watu ni nyepesi kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu atamjalia kuwa nyepesi kwake. Hizi swala tano hazichukui muda mrefu katika maisha yetu. Swala ya magharibi tuliyoswali hivi sasa, aliyetuswalisha imamu, haikuchukua zaidi ya dakika 10. Kadhalika swala zingine za faradhi ambazo tunazoswali hazipiti dakika 10. Zote ukiangalia kwa jumla dakika 10. Kwa hivyo kwa siku ni dakika 50 pekee yake. Hizi swala za faradhi utakana uswalishe na usimamishe katika maisha yako. Na huwa napenda kutoa mfano. Kwa siku tuna masaa mangapi? 24. Na kwa kila saa tuna dakika ngapi? Kwa hivyo kwa siku tutajua tuna dakika ngapi. Tukifanya 24 kwa dakika 60 tutakuwa na dakika 1440. Kwa siku yako dakika 1440 uko nazo, 50 peke yake mpatie Mwenyezi Mungu, na ukimpatia ni kwa maslaha yako. Ukitoa dakika 50 katika hizo dakika 1440 ambazo uko nayo kila siku, utabakia na dakika 1390. Fanya utakalo, lakini 50 washindwa kumpatia Mola wako. Na unapompatia Mola wako ni kwa manufaa kwako, inakurudia wewe, kwa sababu ukifanya khairi wewe ndio mwenye kunufaika. Man amila salihan falinafsi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba Allah atuambia innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uni, hatujawahi kufika kiwango tuweza kumnufaisha Mwenyezi Mungu, hatuwezi kumnufaisha Mwenyezi Mungu. Ahibati fillah, swala unayoswali ni miongoni mwa sababu kubwa ya kuingia peponi na kuokolewa na adhabu ya Allah. Wataka pepo ya Allah, wataka kuokolewa na adhabu ya Allah, hizi swala tano itakuwa sababu ya wewe kufanikiwa duniani na akhera. Katika athari imekuja khamsu salawati man hafadha alaiha kana lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm alqiyama. Hizi swala tano, anayezihifadhi hizi swala tano, Allah atampatia nuru, mwangaza, nuru duniani na nuru kesho akhera. Wa burhanan, Allah atampatia hoja, atajulikana kwamba ni Muislamu, atatambulika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeyote ambaye angependa shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asimamishe swala, kwa sababu viungo ambavyo unavyoviosha katika udhu siku ya Kiyama itakuwa na mwangaza. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amjua Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, lakini aliulizwa, umma wako ambao hujawaona utawajua vipi? Asema siku ya Kiyama nitawajua umma wangu kwa nuru zinazotoka katika viungo waliokuwa wakitawadha kabla ya kuswali. Ar-Rasul asema nitawatambua umma wangu, watakuwa ni wenye kung'ara katika viungo vyao walipokuwa wakiosha, kama ni uso, kama ni mikono, kama ni miguu.
Nitajua kwamba huu ni umma wangu, nitamwita nimpe maji akate kiu, nitamtetea mbele ya Allah. Hii swala ni burhan, ni hoja, itakuwa sababu ya kutambulika mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanajatan, na itakuwa sababu ya wewe kuokolewa na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, amali ya kwanza Mwenyezi Mungu ataangalia siku ya Kiyama ni swala. Swala ikiwa sawa, mengine huangaliwa, lakini swala ikiharibika, mengine pia yameharibika. Ayuha alahibba, hizi swala tano ukizihifadhi, swala hizi tano dakika 50 tu mpatie Mwenyezi Mungu kwa siku, ni sababu ya wewe kufanikiwa duniani na akhera, ni sababu ya wewe kuokolewa na adhabu ya Allah siku ya Kiyama. Lakini ukishindwa kuzihifadhi swala hizi tano, mara waswali ya dhuhuri, asri, alfajiri ya kupita, mara waswali maghrib, ishai huende kuswali, uhifadhi hizi swala tano, natija ni nini? Waman lam yuhafidh alaiha ma lam yakun lahu nura wala burhana wala najata yawm alqiyama wa kana ma'a Ubay. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atakuwa siku ya Kiyama ma'a Ubay wa Qarun, atakuwa pamoja na Firauna wa Hamana wa Qarun wa Ubay ibn Ka'b. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema yule ambaye hahifadhi hizi swala atakuwa chini ya bendera, atakuwa kundi moja pamoja na Firaun na Haman na Qarun na Umayyah ibn Khalaf, laysa Ubay, Umayyah ibn Khalaf. Sasa wewe ukiwa pamoja na Firaun na Haman na Qarun, watu waovu zama Nabillahi Musa na muovu alikuwa zama Nabillahi Muhammad, basi wewe utakuwa katika hali gani? Na hii si kwa yule ambaye haswali, hii ni yule ambaye haswali swala tano, hali yake mara ya swali tatu kwa siku, mara ya swali nne kwa siku, mara ya swali Ijumaa mpaka Ijumaa, mara yani hahifadhi hizi swala tano, hizi dakika 50 kumpa Mungu zimekuwa shida kwake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, watuti zaka, toa zaka. Na zaka hii ni haki ya madhaifu ambao wana udhaifu katika uchumi wao wala si katika imani yao. Hawa ni watu mahsus ambao Mwenyezi Mungu amewachagua katika fungu hizi nane, na hawa watu lazima wapewe zaka, na wewe unayetoa lazima utoe ukiangalia mambo kadhaa. Ukiangalia wakati wa kutoa zaka imefika, kiwango cha kutoa zaka umetoa sawa sawa, yule uliyempatia zaka, je, astahiki kupewa zaka? Kwa sababu ukitoa kiwango cha sawa, lakini ukampatia mtu ambaye hastahiki kupewa zaka, ukampatia hiyo zaka bado haijatoka. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man adda zakata mali faqad adda sharra mali. Ukitoa zaka ya mali yako utakuwa umeepukana na shari ya mali yako. Mali ina shari, sio? Wataka kuepukana na nuksi na balaa na shari ya mali yako, toa zaka. Na zaka hii unaitoa ni kuigawanya mali yako sehemu 40, moja katika 40 ndio unapea, na fungu 39 katika 40 wabakia nayo, ni asilimia 1 katika 40. Ayuha alahibba, ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa mali, ujue ya kwamba usipotoa zaka utaingia motoni, na ujue ya kwamba ukitoa zaka ukampatia asiyestahiki kupewa zaka utaingia motoni. Lazima uitoe kwa kiwango ulichoamrishwa, lazima uitoe kwa watu ulioamrishwa wapatie. Na bishara kwa yoyote ambaye anaitoa zaka kwa wakati unaotakikana, kwa kiwango kinachotakikana na kwa watu wanaostahili kupewa, basi huyu ni kwamba mali yake amejiepusha na shari ya mali yake. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kama kweli wataka kuingia peponi na wataka kujua vitendo gani vitakuingiza peponi na kukuepusha na adhabu ya Allah, watasoma Ramadhan, funga mwezi mtukufu wa Ramadhan, ifunge Ramadhan na uifunge Ramadhani hii kama alivyotaka Mwenyezi Mungu, ili ufikie malengo ya kufunga. Kwa nini twafunga? Kwa nini tuepukana na vyakula ili hali tuna njaa? Kwa nini tuepukana na vinywaji ili hali twahisi kiu? Kwa nini tuepukana na wake zetu ili hali tuliwatolea mahari, tukawalipa mahari zao na tukafanya harusi na tukahalalisha? Kwa nini tuepukana na halali? Lengo na madhumuni ili tuwe na takwa. Allah asema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ushawahi kujiuliza hii takwa tutaipata vipi? Kwa kuacha kula na kunywa na kutoingilia wake zetu ndio tutapata takwa? Naam, tutapata takwa namna hii. Kivipi? Ikiwa umeepukana na chakula cha halali ukaiacha kwa ajili ya Allah, hushindi kuachana na mali ya haramu, hushindi kuachana na kula riba. Ikiwa umeacha kunywa maji na wasikia kiu mchana wa Ramadhani, ukaweza kuacha kunywa maji na ukastahimilia na ukajinyima, basi hushindi kuacha kunywa pombe. Ikiwa umemwacha mke wako na ni halali yako na wamtaka, umemwacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi hushindi kuacha kuzini na kufanya machafu. Ayuha alahibba, takwa hupatikana pindi tunapofunga kisawasawa, na tunapofunga ni fursa nafsi yako uimiliki wewe mwenyewe. Nafsi ya kwambia nenda ukale, waambia la, hakuna ruhusa, Mwenyezi Mungu hajanipa ruhusa mpaka iadhiniwe magharibi. Nafsi ya kwambia nenda chooni ukanywa maji ukajificha, sema la, Allah hajanipa ruhusa mpaka ifike wakati. Ni fursa hii nafsi wewe uidhibiti na uicontrol, na si hii nafsi kukupeleka itakavyo. Ramadhani inakupa fursa siku 30 wapata training ya kuidhibiti nafsi yako. Na ulama wanasema wa nafsi, ulama wa kisaikolojia na wanafsi wanasema kama kuna tabia wataka kuacha, basi lazima ufanye kwa siku 21 mfululizo, utaweza kuacha. Na kama kuna jambo wataka kulifanya maisha yako yote na usiache, lazima utrain kwa siku 21 mfululizo. Ukifanikiwa kwa kufanya siku 21 mfululizo, basi utakuwa imeingia katika system yako, hilo jambo utakuwa ukilifanya kila siku. Na ikiwa wataka kuliacha jambo fulani, mathalan wewe una uraibu wa kuvuta sigara, uacha kwa siku 21, basi itakuwa umeidhibiti nafsi yako. Baada ya hapo itakuwa ni sahali. Na Ramadhani si siku 21, ni siku ngapi? 30. Sisi hatukujua manufaa haya, lakini twajua kwamba Mwenyezi Mungu ni hakimu katika kuweka sheria yake. Ramadhani ni fursa uidhibiti nafsi yako na uipeleke hii nafsi namna anavyotaka Mwenyezi Mungu, wala si hii nafsi ikupeleke wewe vile inavyotaka. Kisha watahujja albayt, na uikusudie nyumba ya Allah, uende katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili unapoizuru hiyo nyumba upate kusamehewa madhambi zako na upate kupata rahma za Mwenyezi Mungu, na itakuwa ni sababu ya wewe kubadilisha maisha yako. Je, mshawahi kujiuliza kwa nini watu wakienda kufanya kutekeleza ibada ya haji hurudi na wamebadilisha maisha yao? Kama alikuwa ni mwimbaji asema basi mimi siko tena katika kuimba. Kama ni msanii asema basi mambo ya sanaa sitaki tena, mimi nimeenda haji.
Ushawahi kujiuliza kwa nini? Kwa nini mtu anapoenda haji maisha yake yote hubadilika? Kwa sababu akiwa kule hajishughulishi na madhambi, bali akiwa kule hajishughulishi na halali ya kulisha watoto na kufanya kazi. La, kule wakati wake wote amempatia Mwenyezi Mungu. Hauna madhambi ya kukushughulisha, wala hauna shughuli za dunia za kukushughulisha, kukimbia huku na kule, asubuhi jioni. Shughuli yako ni kuanzia asubuhi mpaka jioni kumtii Allah peke yake. Na hiyo huleta mabadiliko katika maisha ya mtu. Akitoka katika mazingara kama hayo, arudi, utamwona ambaye alikuwa haswali, mara wamuona yoswali swala tano msikitini, arudi maisha yake imebadilika. Na kwa mtu yeyote ambaye angependa kubadilisha maisha yake, ataka pepo ya Allah, ataka kuepukana na adhabu ya Allah, aikusudie nyumba ya Allah na atakuwa ni mwenye kupata khairi nyingi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamweleza kwa jumla nguzo tano za dini ya Kiislamu. Thumma qala, Ar-Rasul akamwambia baada hapo, wataka kuingia peponi na uepukane na adhabu ya Allah, basi nitakuelekeza uwe ni mwenye kufanya khairi hizi. Ala adulluka ala abwabil khair, je, nisikuoneshe milango ya khairi? Je, nisikuoneshe khairi zaidi uweze kuyafanya? Ar-Rasul akamwambia as-sawmu junna, as-sawmu junna, kufunga ni kinga, kinga kutokana na shari, kinga kutokana na adhabu ya Allah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwahusia vijana ambao hawawezi kuoa, lakini wako na nguvu zao na wana shahwa zao, na hii shahwa aliyoumbiwa mwanadamu aliyoumbwa naye lazima itoke, na kama hauna sehemu ya halali ya kuitolea basi funga. Ndipo Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wijaa. Saumu, Ar-Rasul asema junna, ni kinga, itakukinga kutokana na maafa na madhambi na machafu hapa duniani, na itakukinga usije ukaingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Usiwe ni mwenye kufunga Ramadhani peke yake. Ar-Rasul amwambia, ala adulluka ala abwabil khair, je, nisikuelekeze kwa milango ya khairi uweze kuongeza kando na haya, kando na nguzo za Kiislamu nilikueleza. Qala as-sawmu junna, funga. Kwa hakika funga inakuwa sababu ya wewe kupata kinga, kinga kutokana na maafa hapa duniani, ukalindwa ukashindwa kufanya madhambi, kisha iwe ni kinga siku ya Kiyama usiingizwe motoni. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akamweleza kwa khairi nyingine, usitosheke na kutoa zaka, usiwe ni yule ambaye unatoa faradhi peke yake, ongeza. Wasadaqatu tudfi'u al-khati'ata kama yudfi'u al-ma'u an-nar, na sadaqa itakuwa ni yenye kuzima madhambi kama vile maji inavyozima moto. Ukiwa kuna moto ukamwagilia maji, moto huendelea kuwaka, uzima. Kadhalika madhambi ni moto katika maisha ya mwanadamu, ni adhabu. Unapomkosea Mwenyezi Mungu inakufungulia milango ya shari. Madhambi ni nuksi, madhambi inakufungia riziki, madhambi inakufanya ukosane na watu, madhambi inakuwa ni yenye kukosesha baraka. Asema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, inna lisayiati, kwa hakika dhambi unalolifanya, asema sawadan fil wajh wa dhulmatan fil qalb wa naqsan fil rizq wa bughdan fi qulubil khalq. Unapofanya dhambi maafa yake ni makubwa, inaleta giza katika uso wako, nuru ya imani inatoka katika uso wako, na inaleta giza katika moyo wako. Nuru ya takwa na imani inazimika katika moyo wako, na inakuwa sababu ya riziki yako kupunguka. Kando na hayo, inakuwa sababu ya watu kukuchukia. Ona hakuna mtu ana huruma na wewe, wala hakuna mtu yuko tayari kukusaidia. Usiwalaumu, ni Allah ndo amefanya wakuchukie kwa sababu ya madhambi uliyofanya. Madhambi yafanya maisha yako iwake moto, na hii sadaka yazima moto hii ya madhambi kama vile maji yanavyozima moto ya duniani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika sababu ambayo itakayopelekea kupata utulivu usiwe na kuweza kuchuma khairi, upate kuingia pepo ya Allah na kupata kuepukana na adhabu ya Allah. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kando na kufunga na kutoa sadaqa, akamwambia wa salatu rajuli fi jawfi layl, amka usiku, amka usiku uswali. Usiwe ni mwenye kuswali hizi swala tano peke yake. Amka usiku baada al-isha, ingia katika kona uswali peke yako. Amka kabla al-fajr uswali peke yako, hata kama hakuna mtu akuona, jifiche, swali peke yako. Katika hizi swala za usiku itakuwa sababu ya wewe kufanikiwa na kupata pepo ya Allah na kuepukana na adhabu ya Allah. Usitosheke na swala za faradhi. Kama kweli wataka kufanikiwa, basi ongeza, na itakuwa sababu ya wewe kupata rahma za Allah na kuingia pepo yake. Kisha akasoma mwenye Rasul sallallahu alaihi wasallam, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tam'a. Allah subhanahu wa ta'ala awaeleza asifu wale ambao wanaposwali usiku, wanapolala kwa upande wa kulia au kushoto, huinuka wakaswali usiku, na hao watapata pepo ya Allah. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ala ukhbiruka bi ra'si al-amr wa amudihi wa dharwati sinami, je, nisikueleze msingi wa mambo na nguzo yake na kilele chake? Akamwambia, rasul amri islam, shikamana na Uislamu, shikamana na Uislamu. Wataka pepo ya Allah, wataka kuepukana na adhabu ya Allah, shikamana na Uislamu na ufe katika Uislamu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kufa katika hii njia, hata kama utashawishiwa, utaambiwa kwamba utapewa pesa, utaambiwa kwamba utapata khairi, utapata cheo, mwambie kufa katika hii njia, kwa sababu ukipoteza Uislamu umepoteza kila kitu. Kisha akamwambia waamuduhu as-salah, na Uislamu umesimama juu ya nguzo ya swala. Ukitaka Uislamu wako uwe sawa, simamisha swala. Swala yako ikisimama, Uislamu wako utakuwa sawa, lakini swala yako ikiwa ni mchezo mchezo, na Uislamu wako utakuwa ni mchezo mchezo. Kisha akamwambia wa dhirwata sinamihi aljihad, na kilele ukitaka kufikia daraja juu ya Uislamu ni aljihad fi sabilillah. Ayuha alahibba, ar-rasul akamwambia ala ukhbiruka bimalaki dhalika kulli, je, nisikueleze jambo ambalo litakuwezesha kumiliki hayo yote na khairi yote? Muadh bin Jabal akasema faqultu bala ya Rasulullah. Ar-rasul akatoa ulimi wake akaushika ulimi wake, fa akhadha bilisani wa qala kuffa alayka hadha, idhibiti ulimi wako, kuffa alayka hadha. Muadh akashangaa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nakwambia unielekeze ni yepi niyafanye niingie pepo ya Mwenyezi Mungu na niepukane na adhabu yake. Umenieleza yote, kisha wamalizia kuniambia juu ya ulimi nidhibiti. Ya Nabii Allah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih, kwani sisi haya tunayoyanena na kuyasema yatakuwa sababu ya sisi kuangamia?
Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, thakilatka ummuka ya Muadh, umepata hasara, fadhali mamako hangekuzaa wewe. Wa hal yakubu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim au qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Ewe Muadh, wewe wafikiria ni jambo gani huwa sababu ya msingi watu kuvutwa kwa nyuso zao na kuvutwa kuingizwa motoni, ila ni mambo yaliyosababisha na yaliyotokana na ulimi wao, ndimi zao, kusema uongo, kuzuilia mtu, kufitinisha watu, kuwakejeli watu, kuwasengenya watu. Yote haya na mbaya zaidi kumuomba mwingine kando na Allah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ukasema ya madad, ya fulani, ya Jailani, ya madad. Yote hayo yatakuwa ni sababu ya kukuangamiza. Ayuha alahibba, mimi na wewe hatujapata fursa kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini lau leo utamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na imani ungemuuliza, ya Rasulullah, niambie nifanye nini niingie pepo ya Allah, na niambie nifanye nini niepukane na adhabu ya Allah. Jawabu ndio hii. Swali hili aliuliza Muadh na akapewa jawabu. Madamu hatujapata kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muadh naye hakuwa mchoyo, aliwafundisha mafundisho haya watoto wake na wanafunzi wake, ndipo ikatufikia na sisi. Atakaye yoyote kati yetu ambaye angependa kufanikiwa kwa kuingia peponi na kuepukana na adhabu ya Allah, basi haya ndio atakalo yafanye. Lakini turudie katika maneno ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad sa'alta an adhim wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah ta'ala alayhi. Uliloliuliza ye Muadh ni jambo kubwa na ni nyepesi kwa yule ambaye Allah atakayefanyia kuwa ni nyepesi kwake. Allah tufanyie ni nyepesi kwetu. Ahsantum wa jazakumullahu khair. Salamu alaykum Sheikhna Mufti, vipi hali? Nafurahi kuona. Vipi hali zenu? Pole kwa traffic, nasikia umesema. Hata pia sisi tumechelewa. Naona imebakia dakika 10.